Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady. Tuko hapa na Zari the Boss Lady kupitia akaunti yake ya Snapchat. Zari Boss Lady bwana aliweza kuposti video. Hapa ni sherehe ya birthday au tunasema ni party ni birthday party ya Latifa kutimiza miaka 10. Birthday party ya Latifa kutimiza miaka 10. So Zari Boss Lady bwana amealika familia yake kuja kuenjoy pale pamoja, na kama ambavyo mnaona sehemu ilifana kweli kweli. Sehemu ilifana kweli kweli. Naona bwana vitu ni ghali, vitu vya gharama tu. Haya bwana. Alafu Juma Lokole bwana ameposti pia hii video na kuandika kwamba anaitwa Zari wa Hassani, binti msafi muda wote, mamake na Tiffah. Comment za watu, huyu akaja akasema kwamba hajui kuvisha kila siku mtoto anasema kwamba kila siku mtoto miveli tu. Kwani aenda kipaimara? Miveli manake nini? Mavazi gani hayo? Yakasema pia kwamba anavalisha watoto wake according to her budget. Anasema kwamba and age. So nenda kavalisha wa kwako the way you want. Yakasema kwamba ongea Kiswahili mshenzi wewe. Kuna mahali umeona nimeandika Kiingereza. Yakasema kwamba sasa kwa nini mshenzi jamani? Kwa sababu kwamba hujui fasheni kwenda huko. Umetoka juzi na njinjiri huko uje kumfundisha mtoto wa star vaeje. Wewe ulisikia wapi? Eti mama Kedida, jina lenyewe sasa. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba umekurupuka hapa na Kiingereza. Anakurupuka hapa na Kiingereza kwa nini? Yeye akasema kwamba huna lolote pia wewe, wagawe wamekuanza kwa nini? Sijui hapo ameanza kubishana by the way. Ni kuhusiana na huyu aliyesema kwamba eti Zari Boss Lady hajui kuvisha mtoto miveli tu kila siku, sijui ndo nini. Kwa sababu kwamba hawa watoto shule wanaendaga saa ngapi jamani? Mbona kila siku kwao sherehe? Huyu akaja akasema sio shule ya kidumu na mfagio hiyo. Yakasema kwamba si wanaenda na kurudi ama, kwa sababu kwamba yet summer holiday it is. So huyu hapa anasema bado ni summer holiday. Yakaja akasema pia kwamba nyie tunazeka ise. Tiffah mtoto wa juzi tu amekuwa hivi. Yakasema pia kwamba yani miaka hii sijui ni ya mavyakula. Anasema jamani watoto wanawahi kuota matiti. Huyu akaja akasema nimewaza hilo pia. Kwa sababu kwamba nilikuwa natafuta sana hii comment. Yani miaka 10 mtoto ana maziwa. So watu wanashangaa kuona miaka 10 mtoto ako na matiti, ako na chuchu. Huyu akasema pia kwamba nakusalimia mtu wa Mungu ambaye matangazo haya. Yakasema pia kwamba oya wajuba bado Krismasi kadhaa tu. Anasema kama alivyofanya kwa wengine malipo ni hiya hiya. Huyu akasema kwamba Zari naye hapoi kwenye top 3 yumo. Kwa sababu kwamba Amazing Tiffah amekuwa mdada. Happy birthday Latifa. Huyu akaja akasema kwamba ila kalio la Zari Boss Lady kama mzigo. Huyu akaja akasema miaka 10 yupo hivyo. I say, hawa watoto wanalishwa nini? So watu wanashangaa hapa kuona Tiffah miaka 10 kawa mdada mkubwa. Miaka 10 kawa mdada mkubwa. Haya. Huyu akaja akasema kwamba huyu binti, huyu ni binti au bibi? Huyu akiwa binti na Paula je? By the way amemkosoa Juma Lokole kumuita Zari Boss Lady eti binti msafi. Huyu akaja akasema anampenda sana kwa sababu kwamba watoto akishua bwana, wanangu miaka 10 lakini bado katoto. Anasema ila Tiffah eti kifua kimejaa maziwa, mashallah. Anasema kwamba Mungu akukuze vyema, happy birthday. Kwa sababu kwamba Latifa kina vititi mashallah na zeeka mie, happy birthday to her. Yakasema kwamba watoto wa siku hizi sijui wanakula nini aisee, tunyonya mapema, tunyonyo mapema hivyo. Huyu akaja akasema kwamba huyu ndo kiboko, yani omo kiboko ya uchafu na madoa. Huyu akasema pia kwamba napenda mambo haya, nafsi inahitaji amani na utulivu na vitu vizuri bwana, asikwambie mtu.
Huyu akaja akasema kwamba mama Dangote mtupu, huyo Latifa. Huyu akasema kwamba mbona Diamond na Zuchu jamani hawapo. Huyu akaja akasema kuna comment naitafuta siioni. Kwa sababu kwamba Zari anamvalishaga Tiffah vizuri sana. Anamuacha akawe mtoto, kwamba anamuacha akawe mtoto. Huyu akaja akasema kwamba hilo kalio la Zari mmeliona lakini. Huyu akaja akasema pia kwamba wanaotaka kuongeza nyama nyama njooni huko. Okay. Kwa sababu kwamba sijui kwa nini watoto wa kike wanakuwa haraka jamani. Yaani wa kwangu ana miaka 10, kalivyo karefu unaweza sema ana miaka 13. So huyu hapa jiuliza kweli kweli watoto wa kike wanawahi sana kukua, wanakuwa haraka haraka sana. Wanakuwa chapchapu. So anasema kwamba kwake mtoto wake ana miaka 10 na miaka 13 lakini ni mrefu. Ana miaka 10 lakini ni mrefu tadhani ana miaka 13. Yakasema kwamba mbona kama miaka 10 ni mkubwa sana. Kwa sababu kwamba Juma Lokole app yako inanitaka nilipie tena tangu juzi, okay? Yakasema pia kwamba mashallah, kwa sababu kama najua hayawahusu lakini nimeachwa, usiguse komenti yangu kwa lolote naweza likatokea. Kwa sababu kwamba damu ya nguo ndo hana kabisa. Miaka 10 kazeeka tayari. Eti miaka 10 kwa Tiffah kazeeka jamani, mbona watu wana wivu. Watu wana wivu.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell